Tulikuwa tumesoma watoto ni baraka, si ndio? Watoto ni baraka, thibitisha ukweli wa kauli iliyopigiwa. Tulikuwa tumejibu hiyo. Tulikuwa bembea inapolika na kukatika haiwi mwisho wa mchezo. Ndio tulikuwa ungwa na mchezo kuanza tena. Unga mkono kauli ukirejelea hoja 10 kutoka katika tamthilia. Kwa hivyo tulisema hoja ya kwanza ni kuwa Neema anawafanya nini? Anawasomesha, si ndio? Anawasaidia wazazi wake kusomesha nani? Azna na nani? Salome. Tukasema kuwa hoja ya pili, Neema anampeleka Sara hospitali. Ya tatu, anawaajiria wazazi wafanyikazi. Pia kuna kugharamia matibabu ya Sara. Kuna kutembelea wazazi hospitalini, Neema na Azna. Kuna Azna anampa mamake makao. Kuna Neema anamsafirisha mamake kwenda hospitali na kurudi. Pia anamtumia babake pesa za kujistarehesha. Pia Yona anajivunia kuwa na binti waliosoma. Tulikuwa tumejibu hiyo. Si tulikuwa hii sasa ya mwisho ya Yona? Oh, tulikuwa hiyo. Yona anasengenywa na wanakijiji kwa sababu hana mtoto wa kiume. Lakini watoto wake wanatia bidii masomoni na kumletea fahari. Haya, pili tukasema kuwa Yona anagundua kuwa ulevi wake utasambaratisha familia na anaapa kutolewa tena. Tunasema Sara anafanya nini? Anataka hata tamaa kwa sababu ya ugonjwa, lakini Neema anampeleka hospitali na kumpa matumaini. Neema anapata ajali mbaya, nusura imwangamize, lakini Buju anafanya nini? Anamwokoa na kumpeleka hospitali. Sara na Yona wanakosa kujaliwa mtoto, ambayo jambo ambalo linatishia kusambaratisha familia, lakini wanajaliwa wasichana watatu baadaye. Pia Neema na Buju wanagombana kuhusu kugharamia matibabu ya Sara. Kugombana au kuzozana au kutoelewana. Neema na Buju wanagombana wakati Buju anasita kusaidia kugharamia matibabu ya Sara. Neema na Buju wanagombana wakati Buju anasita kusaidia kugharamia matibabu ya Sara. Baadaye Neema anaelewa malezi ya Buju, anaelewa jinsi ambavyo Buju amelelewa. Baadaye Neema anaelewa malezi ya Buju. Baadaye Neema anaelewa malezi ya Buju. Baadaye anaelewa malezi ya Buju. Yona anamsababishia Sara maradhi. Kumbuka yale ni maradhi ya moyo wakati alikuwa anampiga na kumtusi. Kwa hivyo Yona anamsababishia Sara maradhi ya moyo wakati ambapo anampiga na kumtusi, lakini baadaye Yona anamwomba msamaha. Yona, kwa hivyo hapo bembea imeungwa tena, anamwomba msamaha. Baadaye Yona anamwomba msamaha. Sara anatatizika kumpikia mumewe Yona kwa sababu ni mgonjwa. Sara anatatizika kumpikia mumewe, au Sara anatatizika kumpikia Yona kwa sababu ya ugonjwa, lakini Dina anamsaidia. Si anamsaidia kupika, lakini Dina anamsaidia kupika. Anatatizika kumpikia Yona au mumewe Yona kwa sababu ya ugonjwa, lakini Dina anamsaidia. Alimsaidia kupika.
Yona anafutwa kazi. Kumbuka alikuwa na mahudhurio mabaya kazini. Si alikuwa na mahudhurio mabaya? Kwa hivyo alifutwa kazi. Yona anafutwa kazi. Kwa hivyo Sara anamsaidia kuelimisha wanawe. Sara anamsaidia kuelimisha wanawe kwa kushirikiana katika kilimo, kwa kushirikiana katika kilimo. Yona na Beni wanatofautiana kuhusu elimu ya wanao. Yona na Beni walitofautiana kuhusu elimu ya wanao na kutishia kuvunja ile sherehe walikuwa nayo. Lakini Luka anawatuliza na wote wanaendelea na kusherehekea. Kwa hivyo Yona na Beni wanatofautiana kuhusu elimu ya wanao. Kumbuka Beni alikuwa anasema mtoto wake ni engineer, si ndio? Kwa hivyo walitofautiana kuhusu elimu ya wanao na kutishia kuvunja ile sherehe yao. Lakini Luka anawatuliza, wanaendeleza.